Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia namna tano ya kubadili mawazo yako juu ya pesa. Watu wengi waliofanikiwa wameweza kubadili mawazo yao juu ya pesa. Watu wengi waliofanikiwa wakawa watu bora, wakawa watu wa thamani hapa duniani. Kanuni pekee walioitumia ni kubadili mtazamo wao juu ya pesa. Wewe una mtazamo gani juu ya pesa? Pesa unaiona kama kitu gani? Pesa au mafanikio unayachukulia kwa kiasi gani au kwa namna gani? Watu wengi ambao mpaka leo hawajaiona pesa ni wale wanaoona pesa ni kama kitu kigumu kupatikana, lakini pia wanaona pesa ni kama kitu ambacho kimeumbika kwa ajili ya watu fulani, lakini pia hivyo hivyo wanaona pesa ni kitu ambacho muda mwingine kinaweza kukupeleka kwenye mazingira hatarishi. Sasa kwa sababu ya mindset hiyo, watu wengi wameshindwa kuvutia pesa. Pesa sio kitu cha kuhangaikia, sio kitu cha kufukuzia, ila ni kitu ambacho lazima utengeneze mazingira ya kukivutia kije kwako. Ndio maana kwenye maisha huwa kuna kanuni hii kwamba kitu chochote unachokifukuzia, unachokipambania, unachokikimbilia, kile kitu huwa kinakimbia mbali. Lakini kile kitu ambacho wewe unakimbia ila unatengeneza mazingira mazuri, kile kitu kitakukimbilia. Chukulia mfano mzuri. Watu wengi wanapambana kutafuta pesa, ndio maana hawaioni pesa, kwa sababu unakuta akili yako yote inakuwa juu ya pesa, unaanza kuifukuzia. Kadri unavyoifukuzia inaenda mbali. Kitu chochote unachokimiliki moyoni kinaondoka kwenye ulimwengu wa mwili, lakini kitu chochote usicho nacho ulichokiondoa moyoni mwako unakimiliki kwenye ulimwengu wa mwili. Leo anza kuondoa pressure juu ya pesa na pesa itaanza kuwa na pressure juu yako. Chukulia mfano mzuri, una mbwa umesimama naye. Mbwa yule ukimkimbiza atakimbia. Ndio hivyo hivyo pesa ukiikimbiza itakimbia, lakini wewe ukikimbia pesa itakukimbilia. Watu wengi hawajui kanuni hii mpaka leo, ndo maana wengi ni maskini. Lakini leo ukianza kutambua kanuni hii ya kutoanza kuumia juu ya kitu unachokipenda, maisha yako yatafanikiwa, utakuwa mwenye furaha na mambo yote mazuri utayavuta kwenye maisha yako. Sasa leo nataka nikufundishe mbinu za kubadili mindset yako juu ya pesa. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye, lazima usome juu ya vitabu vinavyohusu pesa. Sikiliza video zinazozungumzia pesa. Pata utundu, utaalamu juu ya pesa, inaendeshwaje, inatunzwaje, inapatikanaje na namna sahihi ya kupata pesa ni ipi. Watu wengi wanahisi kutafuta pesa ni kukimbilia pesa, lakini kutafuta pesa siku zote ni kukimbilia matatizo, kutatua tatizo fulani, na hapo pesa ndio itakapokuandama. Lakini kitu cha pili, lazima ujue kwamba lazima uanze kufikiria juu ya maisha yako hadi sasa, na ujiulize, je, nitakuwa wapi miaka miwili ijayo? Je, nikibadilisha mindset nikafika kwenye level ya kuwa mzazi, je, nitaweza kuwa nina kiasi gani cha pesa? Nitakuwa ni mtu wa aina gani? Usipoweza kutafakari juu ya maisha yako ya sasa na ya baadaye, inawezekana iwe ngumu sana kumiliki pesa kwa sababu unahisi bado muda upo. Lakini leo nataka nikwambie muda haupo tena. Kadri unavyokuwa majukumu yanaongezeka. Kwa hiyo kadri majukumu yanavyoongezeka, ina maana pesa ndivyo inahitajika zaidi. Kwa hiyo leo ukianza kubadili fikra juu ya maisha yako, pia utabadili fikra juu ya pesa, na hapo utaweza kutengeneza pesa nyingi hapa duniani. Lakini kitu cha tatu, lazima ujifunze kutoa. Watu ambao wamejifunza kutoa ndio wametengeneza mazingira mazuri zaidi ya kuzidi kutafuta pesa na kuvutia pesa zaidi. Ili uvutie pesa, muda mwingine sio tu wewe uwe ombaomba kwa watu wengine, utegemee kupokea tu pesa, utegemee kusaidiwa, hapana. Lakini unaposaidia unapata uchungu kwamba kuna watu wanapitia shida, wanapitia matatizo, basi lazima nitengeneze pesa nyingi zaidi ili nizidi kuwasaidia watu wengi zaidi. Na hiyo hiyo mindset itakufanya ujengeke ili utafute pesa zaidi ili uzidi kuwa msaada zaidi. Lakini kitu cha nne, lazima muda mwingine uwe na ndoto juu ya kustaafu kwako. Je, wewe unajiwazia nini baada ya kustaafu? Kwa sababu nataka nikwambie kwamba haijalishi unafanya kazi yako binafsi au umeajiriwa, itafikia kipindi kwamba Umechoka, hauwezi ukaendelea pia na kazi. Sasa kama hauwezi kuendelea na kazi, umejiwekeza kwa kiasi gani cha pesa ili baadaye uje kuishi kama mfalme, uje kuwa na uhuru wa pesa, usije ukasumbuka, maisha yako yasije yakakata tamaa. Ndio maana ukifuatilia familia nyingi mpaka leo, maisha ya watoto wao yanazidi kuwa maskini. Kwa sababu gani? Unakuta mzazi unamtegemea mtoto ndo akuhudumie. Sasa yeye pia na yeye atategemea mtoto wake, na mtoto wake atategemea mtoto wake. Kwa mnakuta nyie wenyewe familia mnatengeneza kizazi cha kimaskini. Ndio maana leo nataka nikwambie, kama wewe ni mzazi, pambana umiliki pesa ya kutosha ili mtoto wako umsapoti na yeye aje support mtoto wake. Hapo ndo utakapotengeneza kizazi chenye pesa. Leo tukianza kubadili hii mindset ya utegemezi kwenye maisha ya familia, basi tutaweza kuwa matajiri na kwa watu bora na wa thamani. Lakini kitu cha tano ambacho lazima ukielewe kwamba lazima leo uwe na imani kwamba unaweza kufanikiwa. Una imani gani juu ya maisha yako? Ni kweli kwa sasa unapitia hali ngumu. Ni kweli kwa sasa huna pesa. Ni kweli kwa sasa yawezekana unaona maisha yako ni kama hayaeleweki. Lakini una maono gani hapo mbeleni? Unajiona kama mtu gani? Kama mtu ambaye atakufa maskini au kama mtu ambaye atafanikiwa? Kama mtu ambaye ana uwezo wa kuinuka na kubadili maisha, au ni mtu ambaye umeshakata tamaa? Leo acha kukata tamaa. Hakika unaweza kufanya. Nenda ukaanzishe chochote, hata kama ni kidogo. Watu waliofanikiwa wameanza kwenye humble beginning, wameanza na mwanzo mdogo mchache usiofaa, lakini mpaka leo wamekuja kubadilika na kwa watu wa thamani. Na mimi naamini leo ukiamua kubadilisha mindset yako juu ya pesa, hakika utapata utajiri mkubwa. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe, nataka ufike mbali, nataka uwe mtu mkuu, utengeneze historia ya kudumu hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.